Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over, nikukaribishe leo. Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Kama wewe ni mgeni, ndio mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi nikusihi usubscribe hapo, like, comment na kushare ili tuwe pamoja wote. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kuchambua game ambazo huzijui ama unazijua. Nataka leo tuweze kuelekezana jinsi ya kuchambua game ambayo unaijua ama hauijui na ikakuletea matokeo ya magoli mawili, matatu na both team to score. Uchambuzi huu utaufanya wewe mwenyewe pindi unapoanza kutafuta game zako za kubeti. Kwa mfano kama hapa unaona hapa kuna mkeka tayari ya, na mkeka huu umeshaanza. Huu mkeka una game ngapi? Huu mkeka una game sita. Mkeka wetu huu una game sita na umeshaanza. Hapa ukiangalia niliweka ukiangalia hapa nimeweka both team to score ambayo ndio hii hapa nimebeti both team to score, lakini game hii mimi siijui. Yaani hii ligi siijui, wala sijui wanafunganaje, wala sijui game hii ina mastaa, sijui. Kwa kifupi game hii siijui. Lakini kwa nini nimeweka GG? Leo ndo nataka na wewe nikuelekeze. Game inayofuata ni hii hapa, nimeweka over 2 na mpaka sasa dakika 6 hakuna matokeo yoyote, na game hii mimi siijui pia na wala sijawahi kuibeti, yani kwa kifupi kwamba siifahamu. Sasa lakini nimeweza kuipa magoli mawili. Yani inakuwaje nimeipa magoli mawili kwenda juu na game yenyewe siijui? Na hapa pia nimewezaje kucheza both team to score na game yenyewe siijui? Sasa na wewe nataka nikuelekeze kuweza kuchambua game yoyote ile unayoijua na usiyoijua na ikakuletea matokeo mazuri kabisa. Kwa mfano tuanze na hii. Hii inafahamika, hii game inafahamika. Tuanze na hii. Kwa nini nimeweka magoli mawili? Tuanze na mfano huu wa kwanza. Aha. Tuanze na mfano huo wa kwanza. Tutavumiliana kidogo, mtandao unasumbua. Kitu cha kwanza, ukishapata game kama hii, ukaikuta game kama hii, kitu cha kwanza angalia jinsi ilivyopangwa. Angalia jinsi ilivyopangwa pale kwenye marketing ya home, draw na away. Hakikisha kuwe kuna mfumo mzuri. Kwa mfano kama huu, mfumo kama huu, yani kuwe kuna mfumo mzuri kwamba home labda amepewa utabiri huo, draw kama hivyo na away kama hivyo. Sasa ukishaifungua game kama hii, utakuja hapa na hii kama hautoiona hii hapa huwa inapatikana hapa. Kwa hiyo utabonyeza hapo, afu utakuja mfumo huu. Kwa hiyo utabonyeza hapa head to head. Ukisha click hapo kwenye head to head itakuja hivi game. Baada hapo utaslide kutoka kulia kwenda kushoto hivi. Ukisha slide hapa, hapa ni utabiri wa magoli mawili. Hapa ni utabiri wa both team to score. Hapa ni utabiri wa magoli matatu. Hizi sehemu zingine ni kama hapa sijui ni nini, hapa ni kona, hapa sijui ni makadi, hayo achana nayo. Sasa basi, kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukifanye, inatakiwa hapa ukute kuanzia 70 kwenda juu, alafu hapa kwenye both team to score ianzie 60 kwenda juu. Hapo moja kwa moja game hii inaleta dalili ya magoli mawili.
Kwa hiyo baada ya hapo una scroll down, unakuja hapa unabonyeza magoli mawili. Okay, twende tuangalie game nyingine. Nadhani huo mfano wa kwanza kidogo umeuelewa. Twende game ya pili tena ili tuone utofauti. Twende hata game hii ya hapa. Ehe, twende hii, twende hiyo game au twende hii. Hii siifahamu kabisa wala sijui game. Twende hii, tuiangalie hii, kwa nini nimeweka magoli mawili. Tuiangalie na yenyewe mfumo wake. Aha, ukiangalia mfumo wake huu na wenyewe mfumo wake wa hapa juu uko vizuri. Away, draw, home. Aha, baada ya hapo utakuja kwenye head to head hapa, uta click, uta slide, utakuja hapa. Nimesema kwamba ili uweze kubashiri magoli mawili na kuendelea ama both team to score, hakikisha hapa kwenye magoli mawili kuwe kuna 70% kwenda juu, hapa kwenye both team to score kuwe kuna 60 kwenda juu. Kwa ina maana kwamba hapa kuna 75 na hapa kuna 75, ina maana kwamba game hii magoli mawili inatoa. Na kwa nini game hii magoli mawili inatoa? Game hii hata GG inatoa. Ina maana game hii asilimia kubwa imepewa 1-1 ama 2-1, na ndio maana mzani wake uko sawa kwamba kwenye magoli mawili kuna 75 na kwenye both team to score kuna 75. Ina maana kwamba game hii inatoa magoli mawili ya 1-1 ama 2-1 ama vyovyote itakavyotoka. Kwa hiyo sasa hapo ni chaguo lako, unaweza ukabeti GG au kabeti magoli mawili, ni wewe, lakini mimi nimechagua magoli mawili. Tuangalie game ya mwisho tena. Tuangalie gemu ya mwisho. Nadhani huko unaona hapa mkeka wangu ambao nimeweka GG tayari umeshatiki hapa. Tena faster tu, dakika ya 12 mkeka umetiki. Kwa kufuata kanuni hii hii ambayo nakuelekeza. Bado hii ndio haijaanza hata goli moja, lakini na yenyewe haina shida wala hatuna haraka. Tuangalie game nyingine ambayo sijui kabisa. Mimi game ambayo sijui jamani ni hii hapa, sijui kabisa hii game. Okay, nitaibonyeza hapa. Ngoja niibonyeze hapo ili tuangalie ndani na yenyewe imekaaje na kwa nini nimeipa magoli mawili. Okay, ukishafika hapa angalia tena mzani wake. Umeona huu mzani? Mzani wetu tunauangalia hapa. Baada ya hapo utakuja kwenye head to head hapa, utaslide kama kawaida, utakuja hapa. Sasa hapa tuna 83. Ina maana kwamba hii game hata magoli matatu inatoa. Lakini kwa usalama nimeweka magoli mawili. Kwa hiyo ukikuta hapa kwenye over ya 1.5 kuna 80 kwenda juu, goli hii mechi hii magoli matatu yapo. Na hapa kwenye both team to score ukikuta kuanzia labda 80 kwenda juu, basi GG inapatikana kirahisi sana. Kwa hiyo mimi nikachagua magoli mawili kwa usalama zaidi, lakini game hii magoli matatu inatoa kabisa. Hapa hawajaonesha, lakini mimi sina shida na hapo. Mimi nimekuja tu hapa. Sawa, hii game imekuwa rahisi sana. Tuangalie tena nyingine ya mwisho, na wewe uanze kutengeneza mikeka kwa kufuata formula hii. Twende game ya mwisho. Mbona kama zimeisha? Ya, ni kama zimeisha, ni kama zimeisha moja. Kama zimekwisha, ni kama zimekwisha na hisi.
Hebu tuangalie hii, tuangalie hii. Tuangalie hii ya mwisho. Okay, ukiangalia marketing ilivyokaa, marketing imekaa katika mzani mzuri. Yaani ninachozungumzia marketing inapokaa kwenye mzani mzuri ni mzani kama huu wa game moja iwe na uhakika kama wa kushinda fulani vile. Okay, baada ya hapo unakuja kwenye head to head, una slide, unakuja hapa. Sasa hapa watakuwa umepunguza, lakini hapa ilikuwa imeanzia 60. Na hakikisha kabisa kwenye boto, kwenye GG hapa kuwe kuna 60 kwenda juu, alafu huku kuwe kuna 60 na kwenyewe kwenda juu. Okay, mimi hapa kwenye over 1.5 kuna 75, ina maana kwamba ni uhakika. Hapa kulikuwa kuna 60 pia. Kwa hiyo game hii nikaipa magoli mawili kwa kufuata mfumo huu. Sasa hebu na wewe anza kubeti. Na wewe sasa anza kuchambua game zako hapo ulipo, upate game hata 6, 7, 8, hata 9, hata 10 kwa kufuata formula hii. Na kama hujaelewa vizuri, irudie hii video mara kwa mara, naamini kabisa utaelewa. Maana kwa sababu kuna wengine ukielekeza mara moja tu wanakuwa hawaelewi, ila ukielekeza mara nyingi unakuwa wanaelewa zaidi. Kwa mfano game kama hizi ndio unazozihitaji. Game zenye mfumo kama huu sio kivile sana, japokuwa zina na zenyewe zinafaa. Ngoja kwa tuiangalie hii. Ngoja tuiangalie hii. Ngoja tuiangalie hii tuone imekaaje. Tuangalie game hii imekaaje. Utabonyeza hapa head to head, utaslide. Hii imekataa hata kuslide, achana nayo. Kwa hiyo basi okay, unaweza ukafanya hivyo, unaweza ukafanya hivyo, na ukiona inashindwa kuslide kutoka kulia kwenda kushoto, hiyo game achana nayo. Kwa mfano kama hii hapa, hii ni nzuri, imekaa katika mzani mzuri, imekaa katika mzani mzuri kabisa hii. Watu iangalie. Game zipo nyingi sana leo. Unaweza ukafanya kwa kufuata formula hii na ukatengeneza mkeka wako mzuri kabisa. Kwa mfano kama hii hapa, wow, safi kabisa. Hii hapa ina 100, kuna 100 na kuna 100. Ina maana game hii magoli 4 haukosi hapa. Maana kama hapa kuna 100, hapa kuna 100, hapa kuna 100, yaani kwenye magoli matatu kuna 100. Hii game hii magoli 4 hatukosi. Mtu angalie chini huko. Yeah, mimi game hii naweka magoli 4 kabisa. Magoli 4 hapa sikosi. Lakini kwa usalama naweza nikaweka matatu. Kwa hiyo game hii ni nzuri sana. Alafu sikuwa sijaiona hii game jamani, mama. Kwa hiyo fanya hivi, fanya prosesi hizi zitakusaidia kabisa kutengeneza mkeka wako kwa game yoyote usioijua na unayoijua, mambo yakawa mazuri.